Kutokea hapa Uhondo Online TV tunaendelea kukupasha taarifa na habari mbalimbali kutoka kila kona ya Tanzania. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema uchunguzi wa maabara ya taifa umethibitisha uwepo wa virusi vya Marburg ambavyo vinasababisha ugonjwa wa Marburg Virus Disease MVD katika mkoa wa Kagera ambao umesababisha vifo vya watu watano hadi sasa, ambapo amesema ugonjwa huo hauna tiba mahususi bali hutibiwa kwa dalili anazokuwa nazo mgonjwa. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, Waziri Ummy amesema kuwa uchunguzi ambao tumeufanya katika maabara yetu ya taifa ya afya ya jamii umethibitisha uwepo wa virusi vya Marburg ambavyo vinasababisha ugonjwa unaojulikana kama Marburg Virus Disease MVD. Kwa mujibu wa taarifa za Shirika la Afya Duniani WHO, ugonjwa huu wa Marburg uligundulika kwa mara ya kwanza Ujerumani mwaka 1967 katika mji wa Marburg, na ndiyo asili ya jina la ugonjwa huu. Ugonjwa huu ulishawahi kuripotiwa katika nchi mbalimbali za Afrika na Ulaya. Ugonjwa huu huambukizwa kutoka kwa binadamu mmoja kwa mwingine, hususan kwa njia ya kugusa majimaji ambayo yanaweza kuwa mate, mkojo, damu, machozi au kinyesi yatokayo kwenye maiti au mgonjwa mwenye dalili. Maambukizi pia yanaweza kutoka kwa mnyama kwenda kwa binadamu iwapo mtu atakula au kugusa mizoga au wanyama walioambukizwa. Mwisho wa kunukuu. Na kufuatia maelezo hayo ya Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Wizara ya Afya imekuja na kutoa taarifa kwa umma, ambapo taarifa hiyo imeangazia namna ya kuenea kwa ugonjwa huo, dalili za ugonjwa huo pamoja na njia mbalimbali za kujikinga na ugonjwa huo, ambapo taarifa hiyo imesomeka kama ifuatavyo. Tafadhali toa taarifa haraka pindi uonapo mtu ana dalili zifuatazo: 1. Homa kali. 2. Kuumwa kichwa. 3. Kutapika au kutapika damu. 4. Kuharisha au kuharisha damu. Na 5. Kutokwa na damu sehemu mbalimbali za mwili. Pia taarifa hiyo imeangazia namna ambavyo ugonjwa huo unaweza kuenea, ambapo taarifa hiyo imeeleza homa ya Marburg ni ugonjwa hatari wa mlipuko unaosababishwa na virusi vya Marburg. Ugonjwa huu unaweza kuenea kwa njia zifuatazo: 1. Kugusa majimaji ya mwili wa mtu mwenye ugonjwa huu kama vile kinyesi, matapishi, jasho, mkojo na damu. 2. Kugusa vitu vinavyotumiwa na mtu mwenye ugonjwa wa Marburg, mfano vyombo, magodoro na matandiko pamoja na nguo. Na 3. Kula au kugusa mizoga ya wanyama walioambukizwa, mfano popo, nyani, tumbili, sokwe au swala wa msituni. Dalili za ugonjwa huo ni kama zifuatazo. Dalili za mwanzo ni homa, mwili kuishiwa nguvu, maumivu makali ya kichwa, maumivu ya misuli, macho kuwa mekundu, vidonda vya koo, vipele vya ngozi na maumivu ya tumbo. Dalili za baadaye ni mdomoni, jasho, puani, kutapika damu na kuhara damu. Lakini mwisho kabisa, taarifa hiyo imeangazia jinsi ya kujikinga na ugonjwa wa Marburg, ambapo 1. Epuka kugusa majimaji ya mwili wa mtu mwenye dalili za ugonjwa wa Marburg, mfano damu, mate, matapishi, jasho, mkojo au kinyesi. Namba 2. Epuka kugusa au kuosha maiti ya mtu aliyefariki kutokana na ugonjwa huu bila kutumia vifaa kinga. Na 3. Epuka kugusana na mtu mwingine, mfano kusalimiana kwa kupeana mikono, kukumbatiana au kubusiana. 4. Nawa mikono kwa maji tiririka na sabuni mara kwa mara. 5. Epuka kula au kugusa mizoga au wanyama, mfano popo, nyani, tumbili au swala wa msituni. Na 6. Wahi au muwaishe mtu mwenye dalili za ugonjwa huu katika kituo cha kutolea huduma za afya ili kuepuka kueneza kwa maambukizi katika jamii. Kumbuka, ugonjwa wa Marburg unazuilika. Jikinge na wakinge wengine. Kwa taarifa hizi na zingine zaidi, endelea kukaa karibu na Uhondo Online TV. Pia usisahau kusubscribe, like, comment na share chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.